Wasuila Abul Qasim Al-Hakim, aliulizwa siku moja Abul Qasim Al-Hakim, je, kuna dhambi ambayo inaweza ikamporomosha ama ikamshusha imani ya mja? Qala naam, akasema ndiyo, kuna madhambi mtu anayoyafanya yanaweza kuwa ni sababu ya mtu kuweza kushusha imani yake ama imani yake kabisa na kuondoka. Akasema thalathatu ashya tanzi'u al-iman min al-abd, akasema mambo matatu ambayo yanapunguza ama yanaporomosha imani ya mja. Akasema awaluha, jambo la kwanza, tarku shukra ala al-islam, ni mtu kusahau neema ya Uislamu ambayo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kusahau kuleta shukru kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwona amemfanya Muislamu. Angalia sote vile tumekaa hapa na wengine ambao wenye wapo katika jiji la Gitega, wakina mama, tuangalie, ni wengi sana ambao waliobaki huko. Sisi tuko hapa, angalia mambo ambayo tuko tunanufaishana humu ndani, lakini baadaye tunasahau hii neema, na hii pia ni moja ya neema Allah subhanahu wa ta'ala kukuhudhurisha wewe hapa na wala kawaghafilisha huko. Hii ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia wewe. Kama umetoka sehemu mbali, haujatoka kwa kudra zako, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekujalia wewe kukufikisha hapa ili uweze kupata hiki kidogo. Vile vile mtu kusahau kushukuru neema ya Uislamu. Mtu atakaposahau hii neema, basi fahamu kwa ya kwamba imani yako inakwenda inadhoofika, inakwisha. Huko Muislamu miaka takriban 50, 40, 30 mpaka 90 huko. Huko Muislamu umezaliwa ndani ya Uislamu, wengine wameingia katika Uislamu, baadaye ukakuja kughafilika kabisa na kushukuru hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo hiki kinakufanya wewe imani yako inaweza kupungua ama kuporomoka. Wathani, anasema jambo la pili, tarkul khawfu ala dhihabi alislam, ni mtu ambaye hana uoga, anaona Uislamu na kwenda kuangamia, ako na marafiki zake ambao walikuwa ni Waislamu kuanzia utotoni hadi ukubwani huko. Sasa hao wanakwenda kuacha Uislamu, wengine wanarutad, lakini nafsi yao hata haisononeki hata siku hata moja. Anasema shauri yake, mambo yake hayo. Tufahamu Muislamu anapotoka katika Uislamu, hapo Uislamu na kunaangamia, kwa sababu napozidi na Uislamu nazidi nguvu. Iweje Muislamu akitoka wawili watatu, Uislamu narudi chini. Vile vile kuona Uislamu naangamia, alafu mtu hana hofu ama kusononeka kwa nafsi kwa kuona Uislamu naporomoka unakwenda. Jambo hili ukiliona uko nalo, fahamu ni jambo ambalo linakwenda wewe kukudhoofisha imani yako, imani yako kwenda kuporomoka. Akasema jambo la tatu, adhulma ala ahli alislam, ni mtu ambaye anayefanya dhulma, mtu ambaye amekithirisha dhulma, ashaumaliza Waislamu katika mambo tofauti, anawapiga viwani tofauti, lakini akiwa na malengo yake ya kudhulumu watu. Kudhulumu Waislamu, ndugu zanguni katika imani, ni jambo ambalo litakuja kukufilisisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ambalo amezungumza, ukiliona uko nalo, fahamu wewe imani yako kabisa itakuwa ipo hatarini, itakuwa ni moja sababu ya kuweza kudondoka imani yako ama kuporomoka kabisa.